Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji tegemeo anaofahamika kwa jina la Clatous Chama, wenyewe hupenda kumwita The Triple C ama Mwamba Lusaka, miongoni mwa wachezaji ambao wanapendwa sana kunako ligi kuu ya NBC. Ifahamike siku ya leo mchezaji Clatous Chama ameweza kuondoka katika nchi ya Tanzania na kurejea nchini kwao Zambia, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa imesalia na mechi mbili kabla ya ligi kuu ya NBC. Sababu za mchezaji Clatous Chama kuondoka katika nchi ya Tanzania ni kwa sababu ya kupewa mapumziko na klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe mchezaji huyu ameweza kuadhibiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia kamati ya hadhi na sheria inayowalinda wachezaji. Basi kwa upande mwingine waliweza kukaa kikao na kupitia mwenendo wa ligi kuu ya NBC, na Chama akaweza kukutwa na hatia ya kumchezea rafu ya makusudi mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdalla Kasim, mchezaji wa Ruvu Shooting, ambapo Chama alimkanyaga kwa makusudi. Kwa hiyo kupitia TFF wakaweza kumpa adhabu Chama ya kumfungia michezo mitatu, bila kusahau wakaweza kumtoza faini ya 500,000 kwa kitendo ambacho aliweza kukifanya, ambapo kitendo hiki hakikuwa cha ungwana. Sasa mara baada ya hilo kujiri, maana yake Chama atakwenda kukosa mechi mbili za mwisho za Simba, ambapo ikumbukwe Simba mechi ambazo wameweza kusalia nazo ni mchezo wa raundi ya 29, ambapo mchezo huu watacheza tarehe 6 Juni 2023 dhidi ya Polisi Tanzania, na Simba wakimaliza mchezo huo atalazimika kuja kucheza mchezo mwingine tarehe 9 Juni 2023, ambapo mchezo huu Simba watacheza dhidi ya Coastal Union na utakuwa ni mchezo wao wa mwisho katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa upande wa Chama mechi hizi mbili atakwenda kuzikosa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hii ni kutokana na kufungiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu michezo mitatu. Kwa hiyo Simba wakaona watumie nafasi hii kumpumzisha mchezaji Chama. Ikumbukwe Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2022. Kwa hiyo Simba wakaona watumie nafasi hii kuweza kumpumzisha mchezaji huyu na ameweza kupewa mapumziko, na kwa sasa Chama ameweza kurejea nchini kwao Zambia, na kule Chama anapokwenda ni kwa sababu ya kwenda kupata mapumziko, na mara baada ya hapo mchezaji huyu atarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuingia kambini na kujiandaa na msimu mpya 2023 2024. Na ikumbukwe mchezaji huyu kwa sasa amebakiza miezi 6 kuweza kumaliza mkataba wake na wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba za ndani kabisa ni kwamba klabu hii ipo katika maongezi na mchezaji huyu Chama kuona ni namna gani ambavyo watakwenda kumboreshea mkataba wake. Kwa hiyo Chama anakwenda kwao Zambia, lakini atakaporejea nchini Tanzania hakika dirisha kubwa la usajili litakuwa limefunguliwa. Kwa hiyo Simba moja kwa moja watakwenda kumwongezea mkataba Chama, kwa sababu Chama ameonyesha kuwa na mapenzi na klabu ya soka ya Simba Sports Club, miongoni mwa klabu ambayo ameichezea kwa mafanikio makubwa. E bwana, hebu nenda eneo la comments ka comment kama wewe ni mshabiki wa Simba. Taarifa za Chama kurudi kwao Zambia kutokana na kufungiwa na TFF kuto kuitumikia Simba kwa michezo mitatu. Kwa hiyo Simba atakwenda kukosa mechi tatu. Kwa upande wako taarifa hii umeipokea vipi kama mwana Msimbazi? Na je, Simba wamuongezee mkataba Chama ama wasimuongezee? Nenda eneo la comment hapo kadondoshe maoni yako, na kama bado hujasubscribe, hebu subscribe kisha share video hii kwa wana Simba na mashabiki kindakindaki wapenda soka nchini Tanzania. Asante, bye bye.